Karibu rafiki yangu, ndugu yangu, mtoto wangu katika imani, katika pati 2 ya somo zuri la kushinda roho ya kukataliwa, roho ya kuchukiwa, roho ya kudharaulika. Leo nataka kukwambia kwamba part 1 ilikuwa ni nzuri sana. Ninaamini imekubariki, ninaamini imekusaidia. Sasa unakuja kusikiliza namna ya kujitoa. Tafadhali usiishie kati, sikiliza mpaka mwisho, na ikikubariki share kwa rafiki zako. Nataka kukwambia kitu kimoja. Unapaswa kuelewa kwamba kuishinda roho ya kukataliwa, roho ya kuchukiwa, roho ya kudharauliwa ni vita, sio jambo jepesi. Sio jambo rahisi. Kuna watu mpaka wanakufa, wanazeeka, bado hawana maelewano mazuri na ndugu zao. Kwa watu mpaka wanakuwa mababu, mabibi, hawaongei na ndugu zao. Kwa nini? Kwa sababu hiyo roho imeishi ndani mwao kwa miaka mingi. Sasa nini ufanye ili uweze kuishinda roho ya kukataliwa? Namba 1, jua tatizo. Yaani jua tatizo. Hiyo namba 1. Nikisema jua tatizo namaanisha asilimia kubwa ya watu wengi wanaokuchukia wanakuongeleaje? Yaani asilimia kubwa ya watu ambao wanakuchukia mtaani, kazini, shuleni, nyumbani, kanisani, wao wanakuongeleaje? Yawezekana unachukiwa na watu 20 kwenye magrupu tofauti tofauti, yani kazini wamo, nyumbani wamo, kanisani wamo, wanakuchukia. Kwenye wale 20, tamani kujua wao wanakuzungumziaje. Hapo utajua tatizo ni nini. Kama wengi watasema unalinga sana, au wengi watasema unadharau sana, wengine watasema unajisikia sana, wengine watasema unajitenga sana. Kusanya yale maoni yao, usipanic. Kusanya yale maoni yao, alafu kwenye yale maoni angalia asilimia kubwa wengi wao wanasema nini. Asilimia kubwa wengi wao wanasema nini. Ukishajua kwamba kwenye watu 20, watu 11, watu 15 wanasema mimi ninadharau, basi rudi nyuma, najua hilo ndio tatizo. Jipime, unadharau au hauna. Kama unayo, acha. Kama huwezi kuacha, omba Mungu akusaidie kuiacha. Kwa namba 1, jua tatizo. Namba 2, ili uweze kuishinda hii roho ya kukataliwa, kudharauliwa, jifunze kunyamaza. Jifunze kunyamaza. Asilimia kubwa watu wanaotuchukia, wanatusema vibaya, wanatudharau ni kwa sababu wanatujua. Na wanatujua kwa sababu tumeruhusu watujue. Na mlango pekee tuliowafanya watujue ni yale tunayoyazungumza. Kwa hiyo ili usitengeneze kundi la watu wengi wanaokuchukia, usiwe na kundi kubwa la watu wengi wanaokusema vibaya, wanaokudharau, jifunze kunyamaza kimya. Nyamaza kimya. Yaani hata wakikulazimisha uongee, wewe usiongee. Nyamaza kimya. Hata wakikubeza, nyamaza kimya.
Ukimya ni jibu kubwa sana. Na mtu akikusema, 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 na ukichunguza Yesu anachosema hapa ni uongo, bado wanaendelea kusema, wewe ukinyamaza kimya unawanyima ujasiri wa wao kuendelea kuongea. Na ndio maana hakuna sehemu kwenye Biblia Yesu alijitetea. Aliacha kweli imtetee. Nikukumbushe, kwenye kweli uongo unajitenga. Kwa namba 2, nyamaza kimya. Kimya. We tazama tu. Namba 3, ili usichukiwe, usidharauliwe, nini? Acha kuambia watu mambo yako. Acha kuambia watu mambo yako. Usiruhusu kila mtu akujue, mwana wa Mungu. Usiruhusu kila mtu akujue, mwanangu katika imani. Umelala njaa leo, unaitangaza hiyo. Kwa nini kesho watu wasikudharau? Kwa kesho watu wasikuseme vibaya? Umezawadiwa kitu na mpenzi wako, unaitangaza hiyo. Kwa nini watu wasikuchukie? Umebarikiwa pesa nyingi, inakuwa ni gumzo sasa, kila mtu unamwambia. Jifunze kuyabeba mambo yako. Acha kuzungumzia mambo yako. Acha. Acha. Naomba leo nikufundishe kitu. Acha baraka yako iongee. Acha muujiza wako uongee. Acha mafanikio yako yaongee. Yaani najua ukinyamaza kimya wakati unaweka hela kwenye kibubu, siku ukinunua gari watajua tu. Yaani hata usipongea gari yako, mwanangu, ukiendesha watajua tu la fulani lile, watajua tu. Baraka haijifichi mwanangu, hata ukiificha baraka. Wa dalili ya mimba, nyamaza kimya. Mimba ni kama pembe la ng'ombe, litaonekana tu. Acha waone tumbo. Wajenga nyumba, nyamaza mwanangu, nyamaza. Siku utakokuwa unahama, watu watajua tu jamaa anahamia kwake yule. Nyamaza. Acha baraka ipige kelele. Jifunze kuhifadhi mambo yako. Jifunze kuficha mambo yako. Namba 4, wasamehe wote wanaokukosea. Wasamehe wote wanaokuchukia. Wasamehe wote wanaokusema vibaya. Mimi nimejifunza fimbo inayouma ya kumchapa adui yangu ni kumsamehe. Fimbo inayouma ya kumchapa anayenisema vibaya ni kumsamehe. Jifunze kusamehe. Namba 5 na ya mwisho, ingia kwenye maombi sasa. Tangaza kuanza upya. Tangaza mwanzo mpya. Tangaza hatua mpya. Na utamwona Mungu akifanya makubwa na ya ajabu kwenye maisha yako. Kama umenielewa, naomba fuatisha maneno haya kwa imani, yatakusaidia kuanza upya. Sema, Bwana Yesu, nimejijua, nimejitambua, nimejielewa. Kwa akili zangu ninakuja mbele zako, ninaomba msaada wako. Baba, nisaidie kuishinda roho hii. Baba, nisaidie kuishinda roho ya kuchukiwa, kuishinda roho ya kununiwa, kuishinda roho ya kusema vibaya. Mungu, naomba unisaidie. Kwa msaada wako nitaweza, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu, mbariki mtumishi wako huyu, mponye, mtetee, muongezee ujasiri na nguvu na imani ya kuwashinda watesi wake, kuwashinda adui zake, kuwashinda wote wanaomsema vibaya kwa ubaya, kuwashinda wote wanaomchukia bila sababu, Kuwashinda wote wanaomdharau bila kujua kabeba nini kwenye moyo wake. Yesu, nakusihi na kuomba uwabariki e Bwana, mpe nguvu ya kusamehe, mpe nguvu ya kuanza upya, mpe nguvu ya kunyamaza kimya, mpe nguvu ya kuhifadhi mambo yake, lakini all in all, mpe nguvu ya kujua tatizo linalomfanya achukiwe. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen. Kama umebarikiwa, subscribe, share video hii. The Seer Prophet Christian Komba.